Weka pesa ya kutosha kwa kilimo, kama ni kilimo ya sukari, kama ni kilimo ya miwa, kama ni kilimo ya maziwa, kama ni kilimo ya mahindi. Tuteremushe bei ya mbolea ikuje 2,500. Saa hii bei ya mbolea ni shilingi 7,000. Tunaelewana? Na tuwasaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, wazalishe mazao ya kutosha, ili waweke pesa mfukoni, watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, tunasema kama Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya Disemba mwaka gani? Mwaka huu, kila mmoja wenu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na yule ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Hiyo ndio Kenya ya usawa ambayo Moses Wetangula anatafuta, ambayo Omwami Musalia anatafuta, ambayo mahasla wote wanatafuta kwa Kenya hii. Watu wa Shinyalu, tunaelewana? Mko tayari tutengeneze serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida? Mko tayari?